Au masponsa ndio washa kula misi. Mtarudi bundu siwafichi, shabiki anahongwa bando steli mtupo kando bila skendo, why wezi hit bila skendo. Nyimbo fake redioni ndo zinatawala chatu, uko top kwa top 10 siku.
Eh,
Tujenga kwa misingi gani? Msanii upo juu na deli unalia mwani, wana faida gani?
Ndani ya mwani.
Mwisho mwako kuna chwani kwa mazafisi na wadisi, mko sawa na ibilisi.
Bana anajulikana kama ARA STANLEY bana, au Teswa Twende.
Yeah.
Sasa
Teso twende ndo maskani.
sema kidogo na inanipa shida kutamka ili Teswa baba, tongue twister.
Tongue twister.
Sasa mpaka ule mrenda alafu uwe kidogo ulimi unateleza vizuri ndio uweze kutamka maneno.
Teswa twende. Ni bwana ndio.
Inakuwaje wana lakini?
Fresh sana mzee.
Gado.
Gado sana.
Bana, karibuni sana. Kwanza wewe umepiga kitambulisho, lakini mwana hapo kando hajapiga kitambulisho. Labda unipe kitambulisho kwa sababu lazima kila mtu yuko na ID yake mzee.
Kweli mzee wangu.
E bwana, poa. Eti sometimes kuna mambo yanaweza tokezea usiyoweza, hey, hey.
Usiweza
Ukapiga vichwa umiza na bongo ukashindwa potezea, yamekuweza hey.
ukashindwa pote.
Ya, bana anajulikana kama Rama X bana na ARA STANLEY. Bana sema jina linakaa kizungu, lakini majina ninayojua mimi ni ya Kiislamu yote mzee.
Oh.
Sasa kwanza tu niwarudishe nyuma kidogo.
Yeah.
Mimi enzi zama zile mimi nilikuwa najua Skenda Biz.
Yeah.
Sijui ilienda wapi Skenda Biz bro.
Skenda Busy iko bro.
Aha.
Skenda Busy iko sana kwa sababu ilikuwa ina comprise na members kwa nne.
Mhm.
ARA STANLEY, Mozebize, Chalisi na Rama X.
Na Rama X.
Yeah.
Yeah, lakini sasa hivi ambao wako active Rama X na ARA STANLEY.
Hapana, wewe Mozebize yuko vibaya. Yuko sana, amefanya ma project kibao, yuko tu, so anakuja very soon, tunakuwa tunamintroduce pia kwa single zake.
Mhm.
Kwa sababu tuliamua sasa hiyo kufanya kigroup, tutakuwa tunafanya kwa occasions tu, lakini ule wakati ukifika kabisa tutakuwa tunafanya project serious za pamoja, lakini saizi kila mtu ameamua kudeal na kitu chake kwanza.
Ah, na vitu vyake.
So Moses ana deal na vitu vyake saizi.
Okay.
Yeah.
Bana tumeshikiliwa mkono na EMMY DEE mzee.
Long time sana kutoka mwanzo, yule ndo baba yangu mzee.
Yeah.
Yeah.
Ah, labda Ara nikurudishie nyuma, kuna ngoma imepiga hapo, ama zangu ama zao.
Mzazi.
Anga zangu ama
Anga zangu ama zao. Kuna baadhi ya vitu pale umepita na washikaji, umepita na organs ambazo zina distribute music.
Yeah.
Labda katika ule uandishi wako ni kitu gani ambacho kilikugusa sana mpaka ukaanza kukamua tu upite na wale washikaji pale ndani, kwa sababu naona umepita na watu wa Mdundo, umepita na Susumila na ilikuwa okay, ni rap ambayo imekaa vizuri alafu inagonga. Unajua Waswahili unasema unagongelea msumari kwenye kidonda.
Ngoma yenyewe ilikuwa si eti iko na nia ya kudisi mtu wala ilikuwa ni kule kutoa hisia zangu tu kwa roho kwamba industry inaenda hivi, lakini vitu ni tofauti kwa ground.
Mhm. Yeah.
Vile ambavyo wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba leo hii kuna mtu ambaye yuko vizuri sana mtaani, unamjua wewe, alafu akifanya kitu chake basi watu wengi wanakipatia mgongo, ambacho hiyo kitu ndo ilikuwa najaribu kuexpress, yeah?
Yeah. Okay.
Kwamba kuna vitu vingi viko fake vinaonekana, lakini vile vitu real huwa watu hawaangaliaji.
Okay.
Yeah.
Kuhusiana na issue ya kusambaza vitu fake. Bana kuna bingwa juzi tulikuwa tunapiga story na Farid wa Jakugas.
Yeah.
Akawa anasema kuna wimbi fulani la mapresenter lilikuja likawatoa kwa game. Nikamuuliza, nitakuwa nakosea nikikwambia mlikuwa mnabebwa na mapresenter? Akanipa kauli yake. Wewe upande wako, kwa sababu katika ile nyimbo pia umepita na umeandika mstari ambao unakwenda na ujumbe huo.
Kwamba mapresenter wanafanya nini?
Wana nini nyimbo fake ndio zinatawala chat
Nyimbo fake redioni ndio zinatawala chati. Kwa top 10 na kwenye street hatukupati.
Na kwa kwenye street kupatia.
Ni kweli, kwa sababu ukiangalia Mtu ambaye anaweka mziki wake redioni huwa unasikizwa sana, unachezwa kwa redio, lakini unaona kwa mitaa ukifika kule watu hawamjui.
Yeah.
So kile kitu ambacho kinatokea ni kwamba unapata maisha yanakuwa yako vile ambavyo hayako, yani it's not like something that's not real.
Okay.
Kwa sababu tunatarajia kwamba kama wewe ngoma yako wewe ndo number 1, sio?
Yeah.
Basi tukupate uko number 1 mpaka kwa street.
Mpaka kwa street pia.
Hiyo ndo kitu nilikuwa namaanisha bro.
Ah, okay.
Yeah.
Bana, wacha nirudi kwa Rama X. Bana, kwanza before anything else, kwa sababu ameongelea mziki, nimemrusha kwa mziki direct, lakini mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo na profession ambayo unaifanya na mziki ambao na mziki ni vitu viwili tofauti. Labda nyinyi, kwa sababu mimi nawaelewa, labda yule msikilizaji haelewi hawa ni watu wanafanya kazi gani. Labda apart from music, wewe ukiwa kule field unafanya kazi gani ambayo ni profession yako?
Kazi yenye nafanya tuseme full time ni ya security.
Yeah, security ziko mpaka hapa chini tuko na security mzee.
Yeah, mi ni askari.
Ah, okay.
Yeah.
Askari yule wakiwa wa huko hivi akikushika ukitembea mtaani bila barakoa unanishika.
Ah, inategemea lakini mi naweza sema sidili sana na vitu kama hizo.
Ah, oh.
Mm.
Okay, labda katika kubalance hizi kazi zenu, kwa sababu mi naelewa, mimi nimewajua kitambo sana, way back high school, tukipiga handball na kina Rocky.
Yeah,
Yeah, lakini sasa hivi tuko mitaani tunaishi na hizi kazi. How do you balance all these things? Kwa sababu mi naelewa kazi unayoifanya imejaa commitment, you have to commit yourself to your job. That's a fact.
true.
Yeah, una balance vipi mpaka unaweza kutoa ngoma na asili bado mwisho wa siku ukawa unahudumia taifa?
Ah, ile kiukweli hakuna kazi yenye haina mapumziko. Yeah. So kila kazi kuna kuanga kuna muda wa kupumzika off. So ile wakati ukishapata free time yako unafanya kile kitu unachokipenda zaidi.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi Rama X ARA Stanley bana, mimi niwape time tu ya kujiintroduce majina, kwa sababu Rama X ni jina la kisanii, ARA Stanley ni jina la kisanii pia, lakini mwisho wa siku ukifika kule serikali ukibonyeza kile kidude lazima litaleta pale mtu fulani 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 mwisho.
Kweli. Yeah. Kweli.
Yeah.
Yeah.
Msikilizaji pale nje anahitaji kujua, yeye anataka kujua sana hawa ni akina nani. Brief biography ya majina yako, unakotokea na the brief biography at large.
Tukianza na mimi nimezaliwa Mackinnon Road, alafu naishi Samburu.
Aha.
Yaani mimi ni mtoto wa mtaani sana. So kwa kifupi, ARA Stanley ni kijana wa Kimijikenda kutokea Mackinnon Road, anaishi Samburu na anafanya kazi mjini.
Samburu. Ah. Bana, alafu majina ya kitambulisho
Majina ya kitambulisho mimi naitwa Ali Roki Ngala.
Ali Roki Ngala.
Ndo iko pale kwa R.
Sema
Hiyo R hiyo.
oh. Sasa hivi ndio at least umenichanua kwa sababu oh.
Ali Roki Abbas. Abbas ni jina la mzee.
Aha.
Unaelewa?
Yeah.
Yeah. Alafu Stanley sasa imekuja kwa upande wa babu yangu, kina mzee Mngumi ule babu yangu sasa ule ni nani ule ni anaitwa Stanley jina lake lingine.
Wa mzee Mgume kule. Oh. Bana, Rama X Mnyamwezi, jamaa kupenda kutakata sana.
Yeah. Si unajua bwana, lazima upendeze kiasi at least.
Muhimu muhimu, yeah.
Yeah.
Image muhimu.
Yeah. So mi majina yangu ya kitambulisho naitwa Rama Mangale.
Rama Mangale.
Yeah.
Tuseme Ramadhan Mangale, right?
Yeah. Nyumbani maji ya chumvi pale.
Aha.
Nimesomea Samburu.
Watu wanasikiliza sana muziki yetu. Yaani saizi tuseme mapinduzi yamekuja kwa sababu watu mtaani wana respect ile kitu mtu anafanya. Wameamua kabisa kwamba kupeana support 100%.
Yeah.
Wana support sana mtaani, yani wamekubali.
Wamekubali. Okay, ni sasa sema kuna watu wamekuwaga wamejificha, ni wasanii lakini wamejificha katika hizi kazi ambazo mnazifanya. Mimi Ukizungumzia msanii mmoja ambaye alihit sana alafu ghafla akapotea, Mtaliano Eliano, ambaye pia anatumikia umma kama nyinyi.
Yeah.
Kwa nini waga mara nyingi wale wanao, okay, mko katika utumishi wa umma apart from you, kwa sababu nyinyi nimewaona mmejitokeza ni hadharani kwamba mnafanya mziki, lakini utapata kuna wengine akivaa magwanda huwezi mjua, na yani na ni ngumu sana kumtambua.
Yeah.
Sijui kama umenielewa.
Yaani unamaanisha kwamba akiwa mtaani yuko kisanii
Akiwa mtaani, hata wengine unakwaga yuko mtaani pia huo usanii hauonekani, lakini anaimba na yuko vizuri sana. Yeah.
So ni kama ameingiwa na nani ile ukienda upande ule, unajua sasa sisi sio wazungumzaji wa hiyo umma. So sisi kama sisi ama mimi kama mimi, kwa sababu siwezi kumuongelea Rama X. Mimi kama mimi ni kwamba we mwenyewe kuna kitu kiko ndani yako, so wewe mwenyewe ndo head teacher wake, so wewe ndo CEO wa maisha yako.
Yeah.
Unatosha kujua kabisa kwamba hichi kitu nakiweza niendelee nacho ama nikifiche niachane nacho tu, yani nifanye mambo yangu mengine. So huko ukiona mtu ako hivyo ana give up, alafu hajiamini kwamba anaweza kitu, kwa sababu huwezi kuwa wewe tayari uko na kazi yako alafu uko na kipaji useme kwamba hichi kipaji acha kikae, ujue huna nguvu nacho.
Yeah.
Unajua kabisa kwamba huku nikienda huku nitaweza nikapotea, so unaachana nacho.
Yeah.
So asikusumbue mtu akwambie sijui hiyo kazi ni ngumu, siwezi kupata muda wa muziki. Huo ni uongo, kwa sababu kila kazi ni kama kazi nyingine.
Yeah.
Wewe sasa unapataga off hapo, unaenda zako nyumbani nini.
Yeah, sure.
Sasa hiyo time sasa hiyo. So kuna pati moja sana huwa paka iumie kama unaotuona kama sisi.
Yeah, sure.
Mimi bro, sikudanganyi, saizi sijui niko na mwaka kama miezi 4 sijaona watu nyumbani.
Da.
Alafu niko mjini hapa. So ina maana kwamba nikipata off niko na EMMY DEE vibaya sana, tunaishi naye.
Vibaya sana studio. Yeah.
Niko studio mausiku mchana, yani kwenda zile ni vile events tu kwamba mazishi unaruka mara moja ile unaonekana siku moja huyo umeshaofu. So ni mpaka huo umejisacrifice ndo uone kwamba unafanya kitu kinyume na matarajio ya watu wengi.
Bwana, mpaka ujitoe na ujitambue, ndo ufanye kitu cha kueleweka katika game. Rama X, nikurudishe tu nyuma kidogo. Nikiingia kazini, nimeingia pale production, nikawa nasikiza steam za pombe zama hizo.
Yeah.
Kuna kitu kikanigonga, hao jamaa walikuwa wamefikiria nini mpaka wakafikia kufanya hii ngoma?
Steam za pombe. Steam za pombe ile ni idea ya Moses ile.
Ni Mose Bize idea yake ile.
Yeah, Moses Bize.
Alikuja na chorus ni sisi tukapita tu.
Ndio alikuja na chorus. Ikawa imesimama vizuri, akasema wana tuingie, tuweke verse, tufanye ngoma.
Ni kitu gani ambacho katika ngoma zao, kwa sababu mimi na karibia tuseme zile ngoma zenu zote, kuna ile anapenda pesa. Ni kitu gani ambacho sasa hivi ukikiangalia katika zile ngoma ambazo ulifanya zamani unahisi da, yani hapa mbona kama ilikuwa boya hapa mzee? Ni ngoma gani ambayo unahisi hii bana, azi hapa sio huyu, sio mimi kabisa?
Ziko siwezi nikazitaja, lakini mimi mwenyewe naamini ziko, nikisikiza hivi pia mimi mwenyewe sina nguvu nazo, lakini saa hii naweza sema nashukuru ile kiwango chenye nimefikia, pia mimi niko proud.
Yeah. Okay.
Yeah.
Bana msikilizaji, tuko na Rama X na ARA STANLEY bana.
Yeah, sasa twende ndo maskani.
Ya, alafu maeneo ya Samburu kule wanawakilisha mzee. Niko na Louis. Sema Louis, simu imekuchukua sana bro. Sijaelewa ni kwa nini. Lakini haina shida. Labda
Iza, iza, iza. Unajua wakati mwingine huwa napenda sana kuipeana nafasi, na ndio maana nimeweza kusurvive kwa industry kwa miaka 13.
Yeah, sure.
Ningekuwa binafsi, labda ingekuwa ishachomolewa kitambo, lakini kwa sababu napenda sana kuona mwenzangu akiwa na nafasi tofauti, basi niko sawa.
Yeah.
Najua kwamba wewe ni mtu mzima wa Sheshe Fever, lakini pia
Bana, yeah, sure. Waga tunahesabu zile ngoma kali tu peke yake.
bado tunaongelea kuhusu sheshe, kwa hivyo unamiliki sheshe.
Yeah, sure.
Yeah, bana, kauli ya mkubwa LU to the I. Bana, Yeah, bana, ya sawa sawa, haina shida, nimekuelewa.
Respect sana.
Sema mwana anambia matime vipi? Nataka kufanya kuchakachua dakika kama kadhaa hivi. Niambia haina shida. Bana, Starik atakuwa na kupa mix ya kama dakika 5 inapofika mwendo wa saa 6:30, lakini kwa sasa bana ARA Stanley, turudi kwenye mchongo mzima wa Zoba.
Yeah. Yeah, bro.
Yeah, kwa sababu tunasukuma Zoba na bado ambayo mmeshirikiana bado, alafu Zoba ukatoa wewe kama wewe.
Na bado Yeah.
Yeah, labda ni kitu gani ambacho kilikupa mshawasha ukaona afadhali wacha nitoe Zoba, kwa sababu mimi naamini kuna projects nyingi ambazo ni kali zaidi.
Kweli kweli bro. Unajua Zoba ni ngoma ambayo yani hata urekodi wake wakati tunarekodi ilitusumbua sana, kwa sababu wakati huo tumefanya Regret, ujue tayari Zoba ilikuwa ipo.
Yeah, sure.
So verse zake zikawa zina, yani tuseme MED, yani kuna vile alikuwa hazikubali. Yani kuna viwango fulani anasema, ah bro, mimi naona bado hii, bado kabisa hii. Sasa ile kitu ambayo nilikuja nikamconvince ni kwamba mimi nilijitoa, nikatafuta director wa video. Kwa sababu Emi alikuwa amenirekodi sana audio nyingi.
Yeah.
Ananiambia mwana, mbona huweki bidii mwanangu video, mimi nataka video. So mimi nikajitoa. Sasa katika kujitoa, kujitafuta, nikapata director Jijo.
Okay.
So Jijo nafikiri niliconnectiwa na mwanangu mmoja, sijui naweza mtaja hapa.
Ah, haina noma.
Kabagazi.
Oh, Kabagazi.
Yeah.
Namfahamu sana.
Aliniconnect na Jijo. So Jijo ni director mkubwa sana.
Okay.
So MED alipoona Jijo ndo amekuja katika mchongo mzima, basi ndo sisi tumeshoot video na demo ya ngoma.
Oh, kwa hiyo bado MED hakuwa amemalizia nyimbo.
Alikuwa hakujamalizia Zoba. So wakati tumeenda shoot video na demo, MED akaona dogo yuko serious, akasema bro, sasa ndo inaenda hivyo. Nikamwambia mimi natoa ngoma. Mimi naitoa hii yenye niko nao mimi naitoa. So sijui alifanyaje yeye na madada huko. Nikakuta ngoma baada ya kuwa sasa ngoma Jijo amefanya kila kitu, na kuta ngoma mpaka imewekwa logo, maana ilikuwa haina logo ya kwanza. Mpaka imewekwa logo, yani vile ilivyokuwa sasa mpaka natumiwa teaser hivi ya coming soon. Nakuta ngoma iko na MED Mary.
So kwa hiyo yeye alikaa kama mzazi,
Alikuwa kama mzazi akacheza kama yeye, kwa sababu mimi nilikuwa tuseme kama nimemkunjia hivi, naambia mwanangu mimi na shoot video na demo alafu na naitoa.
Bana Rama X, bana, labda nikurudishe wewe, ni kwa mfano mtu saizi akuulize MED ni mtu aina gani?
Kivyangu mimi kulingana na vile ninavyomuona ama vile nimekaa naye, mi kwanza namuita kama mzazi, alafu pia ni ndugu. Juu ni mtu ako na roho ingine ambayo mimi nikisema nifananishe na mtu mwingine itakuwa ni ngumu kumtafuta. Ni mtu ana upendo mwingi sana kwa watu.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi katika playlist yako, najua kuna Bado, kuna Zoba, lakini nataka ngoma moja ambao wewe ni kama tuseme a request DJ aipige pale, ambayo huwaga unasikiza sana lakini ya msanii wa Mombasa.
Msanii wa Mombasa.
Naam.
Kwa haraka haraka naweza sema In Love ya Chikuzee.
In Love ya Chikuzee.
Yeah.
Bana, naona kuna simu, labda nimsikize kwanza kabla hatujapiga mix kidogo. Sauti ya Pwani, hello. Haya, kidogo inaleta issues. Nafikiri Starik kutakuwa na tunaanza na In Love ambayo Rama X amesema bana, special dedication ndio ngoma ambayo kwenye playlist yake haikosi. Bana, ndani ya Sheshe la Pwani tunapiga mastori na wana, alafu bila kusahau bana tunapiga burudani full mwanzo mwisho. Mimi nafahamika kama Y bana, Starik kwenye ones and twos na Bros na Jens, alafu bila kumsahau mzazi LU to the I.